Pemba na Mawio TV Online, channel pekee yenye uwezo wa kukupa habari, matukio, visa bin mikasa na yale yanayotokea Pemba. Na mimi ni Ramla Suleiman. Karibu uwe nasi leo na kuletea yaliyotokea. Ni afisa mdhamini mambo ya kale Zuhura Mgeni Othman aungana na wananchi huko Makangale kufanya usafi wa mazingira, na kisha ni zamu ya kukuletea kisa cha mzee Msumari aliyefariki akiwa kwenye mwana wa ndani akafufuka na zoezi la kuzikwa likasitishwa. Karibu usikilize kisa chenyewe.
Wananchi wa Makangale katika wilaya ya Micheweni wametakiwa kuweka usafi wa mazingira katika kijiji chao na maeneo ya barabarani ili kuwafurahisha wageni wanaoingia kwa wingi katika kijiji hicho. Wito huo umetolewa na afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zuhura Mgeni Othman alipojumuika pamoja na wananchi wa Makangale, maafisa na wafanyakazi wa wizara hiyo ya mambo ya kale kufanya usafi wa mazingira kijijini huko.
Makangale, kwani tunaelewa kwanza hivi ni vijiji ambavyo vimebeba utalii, ambapo vivutio vya utalii vote kwa ufupi vinapatikana huku. Huku kuna mahoteli makubwa, kuna fukwe nzuri, kuna mapango mazuri ya kuvutia. Kwa hiyo tumefanya kusudi leo kuja kuandaa huu mji wa Makangale, kwani Wizara ya Utalii ikishirikiana na watalii wenyewe ni pahali watalii ni watu ambao hawapendi uchafu. Kwa maana na tukiangalia hii sehemu kwa kweli zilikuwa ni chafu sana, barabara ilikuwa ni chafu sana. Kwa hiyo tukaona hapana, leo tutoke Wizara ya Utalii tuje kufanya usafi katika haya maeneo, pia na kwenda na kasi na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na vile vile kwenda na agizo la Mheshimiwa Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, tufanye usafi katika maeneo yetu yaliyotuzunguka. Kwa hiyo
Nafikiria kwamba hili swala la zoezi la usafi wa mazingira halikuanza leo, isipokuwa hii ni support ambayo tumeipata kwa wenzetu wa utalii. Tunashukuru kufika hapa, isipokuwa ninaiomba jamii isingoje mpaka ikapata support kutoka nje ya shehia. Hii ni kawaida ya jamii na ni kawaida yetu, na usafi ni moja kati ya nguvu zetu tunazotakiwa.
Kwanza kuja kutuvamia katika swala zima lenye maendeleo, kwa sababu mtuvamia, lakini pia ni suala ambalo ni zuri kibinadamu na kimaisha, kwa sababu
Tumshukuru Mheshimiwa kwa kuja hapa na vijana wake na kuweza kushirikiana naye kwa pamoja katika hatua hii ama nyingine. Kwa kweli tumefurahi na tumependezekewa na hivi kulivyo. Tunajitolea, tunajitahidi kwa usafi, lakini ndio kama hivyo, wanakijiji kila mmoja yuko na shughuli zake. Kwa hiyo mimi nipendekeze tu kwa wanakijiji wenzangu, usafi tusiubeze popote pale. Tukiona mazingira ni machafu tusafishe, tusingoje mpaka watu watoke wizarani, wana majukumu mengine, kuacha majukumu wakaja hapa tukashughulika.
Alaikum mpenzi msikilizaji, natumai hujambo, unaendelea vyema kiafya Jumapili hii ya leo tulivu. Kwa upande wangu nipo buheri wa afya nikiendelea kuvuta hewa safi ya marashi ya karafuu kama kawaida yaliyohanikiza kila pembe ya kisiwa hichi cha Pemba. Basi nami Jumapili hii ya leo kutoka hapa kisiwani Pemba naungana nawe, sina kubwa zaidi, nataka tu nikupakulie kisa kidogo cha mzee Salim Juma Salim maarufu mzee Msumari akitimiza miaka 90 akiwa na bashasha na furaha tele baada ya kile kilichomtokea cha kudaiwa kufa na kisha akafufuka akiwa tayari anawekwa kwenye mwana wa ndani kaburini kuzikwa. Ni kisa kigumu ambacho inakuwa shida kuamini, ila ndivyo ilivyo na ndivyo ilivyotokea kwa mzee huyo mkaazi wa Matuleni katika wilaya Chake Chake, ambaye alisimuliwa na kuwa gunzo kubwa kila apitapo mitaani kuwa mzee huyo alikufa na kisha akafufuka, na hivyo zoezi likiwa linaendelea la kumzika likalazimika kusitishwa Na mzee huyo akapelekwa juu, lakini baadaye akapona hata bila ya kupelekwa hospitali. So, ikaazimia kufika kwa mzee huyo, na mnamo majira ya jioni, ikiwa kijua tayari kimeanza kutua, ikamkuta mzee Msumari akiwa kwenye matayarisho ya kuelekea msikitini, na hapo tulibarizi kwenye baraza yake ambayo ipo kando ya barabara kuu iendayo mkoani, ambapo mzee huyo habanduki hapo kwa nyakati hizo ili kuangalia magari yanayotoka mkoani na yale yanayoelekea Chake Chake. Baada ya salamu na kumwamkia mzee Msumari, mwekea kinasa sauti mzee huyo kama anavyosimulia, anasema aliumwa akafa, akawekwa kwenye jeneza na kubebwa hobela hobela hadi makaburini. Mzee Msumari.
Baada ya kushaumwa kwa muda kama miezi mitatu, ikanitokezea kisa hicho kuumwa, mekifahamu. Baadaye tena nikaambiwa kama nimekufa, nimekafiniwa, nimetiwa sandani, nikaswaliwa, nikapelekwa mpaka kabrini ambapo tunaita barzakh. Bismillahi wa billahi wa ala milati rasulillahi Muhammad Muhammad. Mungu akaleta rehema hizo, nikaenda Kiasa nikatolewa.
Na wanakusimulia labda wakati wanataka kukuzika pale, ulitetemeka, ilikuwa kwaje labda
Mie hata sifahamu hayo kama nilivyokuambia, nikuja fahamu baadaye kwa kuhadisiwa tu. Sijui kama nilitetemeka au vipi, niliambiwa nilikwenda Kiasa tu.
wakati unawekwa kwenye mwananda?
Ehe, nalazwa pale bismillahi wa billahi wa ala milati rasulillahi Muhammad Muhammad.
Na baada ya kuja kupata fahamu zako labda sasa ukahadithiwa mwenyewe, uliishi katika hali gani?
Kuishi kama namna gani?
Labda kuwa na wasiwasi, kuwa na hofu.
Mimi nilijua hii kama ni rehema Mwenyezi Mungu, wala niliona hilo si la ajabu, linaweza kutokezea. Kwa maana yake mimi si msomi sana, lakini naweza kuelewa elewa, hata wewe waweza kulielewa hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema ataua kilicho hai, atafufua kilicho maiti.
Sawa sawa.
Sasa hapo mimi ndipo niliposhika, sikuingia wasiwasi kama kuna nini kuna nini, nikachukua Mwenyezi Mungu kasema.
Wale watani zako walikuwa labda wanakuambia vipi mzee Msumari?
Wale watani ndio kama hivyo walikuwa wakija kunitania tu, wewe bwana, sasa wewe hufi tena.
Mzee Salim Juma Salim ama mzee Msumari kwa sasa ana afya njema, akiendelea kulea wajukuu zake, ikimwombea dua aendelee kuwa na afya njema na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu wenye heri naye. Ni hayo tu niliyotaka nikusimulie hivi leo. Tukutane tena kwenye Jumapili ya ijayo.